Gilly Bonny Online TV.
Sote ni mashahidi, Zanzibar imepitia katika misukosuko mingi tokea kuanzishwa kwa mfumo wa vyama vingi mwaka 1992, ambapo mhanga wa mwanzo kabisa wa mfumo huu wa vyama vingi na utawala ambao usiofuata misingi ya haki, mhanga wa mwanzo kabisa aliuliwa kule Shumba ya Mjini kwa sababu ya kosa dogo tu, kosa lake likiwa ni kupandisha bendera ya chama cha siasa ambacho kimeruhusiwa rasmi kwa mujibu wa sheria zetu. Wengine ni mashahidi hapa waliomo katika ukumbi huu kwamba wiki mbili zilizopita mke wake ambaye huyu mtu alifia mikononi mwake aliueleza umma jinsi tukio lile lilivyotokea, na wengi waliokuwepo katika ukumbi walitokwa na machozi kama kwamba jambo lile limetokea siku iliyopita au limetokea muda mfupi uliopita. Tukio hilo lilitokea katika kijiji cha Shumba Mjini, wilaya ya Micheweni, Pemba. Naomba sote tuvute taswira kidogo na fikra, tumfikirie mama yule na watoto wake kutokana na tukio hilo. Lakini hayakuishia hapo. Miongoni mwa mambo maovu na ya kutisha na kusikitisha mno ni pamoja na watu wengi kuuliwa, ikiwa pamoja na watu wasio na hatia kuchukuliwa majumbani mwao na kwenda kuteswa hadi kufariki. Hayo yametokea Zanzibar, Unguja na Pemba. Kuteswa kama yale mateso ya wananchi wa kijiji cha Shengejuu, Kiungoni, Piki na vijiji vingine kadhaa, ikiwemo kijiji cha Nungwi katika uchaguzi wa mwaka 2020. Haya yametokea Zanzibar. Lakini nyingine ni wananchi kwenda ughaibuni na kuwa wakimbizi, wengine wamebaki katika nchi hizo hadi leo. Cha kusikitisha zaidi, kwani wamekwenda kwenye nchi zenye neema, wamekwenda kwenye nchi nyingine zenye matatizo makubwa kama Somalia. Leo tumemsikia karibuni waziri wa mambo ya nchi za nje Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo akihojiana na mmoja katika watu ambao wamelowea Somalia kutokana na kadhia zilizotokea Zanzibar. Wananchi kuhama katika makazi yao na kuhamia maporini yametokea hata katika uchaguzi wa karibuni wa 2020. Limekuwa sasa ni jambo la kawaida. Wanawake wengine wakiwa wake za watu kunajisiwa mbele ya ume zao na watoto wao. Hayo yametokea Zanzibar, ushahidi upo na waliohusika wapo. Wananchi kadhaa kufukuzwa kazi kwa sababu za kisiasa. Hayo yametokea. Wananchi kuvunjiwa nyumba zao na kuporwa mali zao, na mengine kadhaa ya kusikitisha. Na yote hayo yakifanyika kwa kutumia watendaji na rasilimali za serikali. Kwa hakika kusimulia madhila yaliyotokea Zanzibar kunahitaji sio muda huu mfupi tu, lakini kunahitaji pengine kitabu kama sio vitabu. Zanzibar imewahi kususiwa na washirika wa maendeleo baada ya uchaguzi wa 90-95 na kupelekea maisha ya watu kuwa magumu sana, hasa wafanyakazi wa serikali ambao walifikia pahala wakawa wanapokea mshahara tarehe 45 au tarehe 50. Hili lilikuwa jambo la kawaida Na lilitokea Zanzibar. Lakini jingine, baada ya uchaguzi wa 2015, washirika muhimu wa maendeleo Millennium Challenge Corporation ya Marekani walikatisha msaada wa awamu ya pili wa zaidi ya dola milioni 600 kwa sababu moja muhimu: uchaguzi wa Zanzibar wa 2015 ambao ulifutwa kinyume na katiba na kinyume na sheria. Na nchi yetu tukakubali ni afadhali waondoke wasitusaidie awamu ya pili, ingawa tulishapata awamu ya kwanza zaidi ya dola milioni 700 na ambazo zilisaidia. Moja katika lilosaidia ni huu umeme ambao leo Zanzibar tunaendelea kuishi nao, tunaendelea kuutumia, ni matokeo ya msaada ule. Barabara kadhaa zilizojengwa Pemba, Mtambwe, kutoka Mzambarauni hadi Mzambarauni kwa Karimu na Wingwi ni karibu kilomita 24 zilitokana na msaada huu, na haukuwa mkopo, ilikuwa ni grant. Tulikubali sisi kwamba bora tukose dola milioni 600 kuliko kuwa na nidhamu ya kuweza kufanya uchaguzi ambao utakuwa na haki na huru. Hali hii ni wazi imedumaza kwa kiasi kikubwa uwezo wa Zanzibar kupiga hatua za kiuchumi na kijamii, kwa sababu Zanzibar uchumi wake ni wa huduma na unategemea sana utengamano wa kijamii ambao ungevutia uwekezaji wa ndani na pia jamii kubwa ya Wazanzibari walioko nje na ambao wana mapenzi makubwa na nchi yao. Mbali na hali hiyo, Zanzibar kwa miaka kadhaa imekuwa katika kupambana na changamoto za mfumo wa muungano ambao zimechangia nazo kwa kiasi kikubwa kuidumaza Zanzibar. Tokea katika mifumo ya kikodi, kukosa nyenzo za kiuchumi na kubanwa katika ushirikiano wa kimataifa. Watawala waliopo pamoja na kuwa na mamlaka ya kisiasa katika pande zote mbili za muungano, kwa vile chama kinachotawala pande zote mbili za muungano ni Chama cha Mapinduzi, na tokea 2015 kimekuwa na idadi kubwa ya wabunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano ambao lingeweza kufanya marekebisho ya katiba ili kuondoa baadhi ya mambo ambayo yanahitaji kufanyiwa marekebisho ya katiba, kuondoa kero za muungano, lakini hilo halijafanyika. Lakini wameshindwa kutatua changamoto hizo, na badala yake changamoto hizi na matatizo haya yamekuwa kila siku yakirasimishwa. Pamoja na mapito yote hayo, juhudi kadhaa zimekuwa zikichukuliwa na viongozi kadhaa zikiongozwa na uungwana mkubwa aliokuwa akionyesha mzee wetu almarhum. Miongoni mwa juhudi za kupigiwa mfano ni zile zilizoasisiwa rasmi na Rais mstaafu wa Zanzibar Dr. Amani Abeid Karume na almarhum Maalim Seif Sharif Hamad kupitia mkutano wao wa tarehe 5 Novemba mwaka 2009. Mkutano ambao ndio ulikuja kuzaa marekebisho ya 10 ya katiba ya Zanzibar na hatimaye kuasisiwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Sote ni mashahidi, siku za mwanzo za uwepo wa serikali ya umoja wa kitaifa kulishuhudia utulivu, mshikamano na kuanza kufufuka kwa misingi ya uchumi na imani ya watu kuwekeza hapa Zanzibar. Mshikamano ulitawala Zanzibar kwa sababu baadhi ya viongozi walikosa dhamira za kweli za kujenga umoja wa kitaifa Zanzibar. Serikali ya umoja wa kitaifa iliumba na hatimaye haikuwepo Haikuanzishwa baada ya uchaguzi wa 2015. Kwa hivyo 2015 mpaka 2020 haikuwepo. Pamoja na mapito magumu mno ya uchaguzi wa 2020 ambayo miongoni mwa athari zake ni kuuawa kwa watu 21 ambao waliacha mayatima 39, watu 18 walijeruhiwa na kupata ulemavu wa kudumu, watu 47 walijeruhiwa na kutibiwa kwa muda mrefu, na watu wengine wapatao 600 kuumizwa na zaidi ya watu 300 kuharibiwa nyumba zao na kuporwa mali zao. Pamoja na mapito hayo, chama cha ACT Wazalendo kikiongozwa na almarhum Maalim Seif Sharif Hamad kilikubali kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa kufuatia mazungumzo na makubaliano na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Katika hotuba yake maarufu aliyoitoa tarehe 8 Disemba mwaka 2020 mara baada ya kuapishwa kuwa makamu wa kwanza wa rais, almarhum Maalim Seif Sharif Hamad alieleza wazi kuwa madhumuni ya chama cha ACT Wazalendo kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa ni kutoa fursa kwa Zanzibar kujenga mustakabali mwema. Yalikuwa matarajio yake na wanachama wenzake na wananchi wote wa Zanzibar kwa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi atatekeleza yale waliyokubaliana kwa nia ya kujenga mustakabali mpya wa Zanzibar. Miongoni mwa mambo muhimu ni kuundwa kwa tume huru ya uchunguzi kuchunguza yaliyotokea wakati wa uchaguzi wa 2020 ili kubaini chanzo na waliohusika na uhalifu huo na kuchukua hatua ikiwemo ya kulipwa fidia wahanga wa matokeo hayo. Aidha, jambo jingine muhimu ilikuwa ni kufanya marekebisho ya mfumo wa uendeshaji wa uchaguzi ili kuepusha yale yaliyotokea 2020. Na jambo jingine muhimu ilikuwa ni kuunda chombo ambacho kitadumisha maridhiano badala ya kwamba maridhiano haya yakawa kama ni jambo la mpito, kama ni jambo kama vile la makeshift, sema kwa Kiswahili chake sijui inakuwaje. Kwa hali ambayo Dr. Hussein Mwinyi aliingia madarakani mwaka 2020 kupitia mkondo wa damu za raia wasio na hatia na majeruhi ambao baadhi wamebaki na ulemavu wa kudumu, dhulma ya wizi mkubwa wa uchaguzi usiowahi hata kufikiria kuweza kutokea.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.